Huko Nigeria, Wizkid pamoja na Davido bado kamba zinavutwa huku na huku. Katika mtandao wa Twitter, basi moja kati ya shabiki ameweza kushindanisha albamu hizi mbili ndani ya mwezi mmoja pamoja na ndani ya miezi miwili. Ndani ya miezi miwili Wizkid basi ameweza kupata streams katika platform zote milioni 413.2 ikiwa ni miezi miwili, lakini Timeless album iliweza kukimbiza ndani ya mwezi mmoja kupata streams milioni 469.6 katika mitandao yote, hii ikiwa kama ishara kwamba Davido hapa amemburuza Wizkid kwa hatua kubwa sana. Lakini ikiwa ni kwamba katika sehemu mbalimbali, katika mtandao wa Apple Music iliweza kupata milioni 83.1, Boomplay milioni 129.4, lakini pia Audiomack milioni 114.1, lakini katika mtandao wa Spotify milioni 78.4, katika mtandao wa YouTube ilikuwa ilipata milioni 64.4, ikiwa kama ishara kwamba Davido amemburuza Wizkid kwa asilimia kubwa sana. Yani miezi miwili ya Wizkid ndio mwezi mmoja wa kwake Davido, ikiwa kama ishara kwamba Davido kwa hivi sasa huko katika nchi ya Nigeria anasemekana kwamba ndio msanii ambaye ameweza kusikilizwa kwa hatua za haraka zaidi kuliko wasanii wengine wote, especially katika upande wa Wizkid. Wizkid albamu yake Morayo haijaweza kukimbiza kwa kiasi hicho, lakini albamu ya kwake Davido imeweza kumpa manufaa makubwa sana. Lakini je, wawili hao ugomvi wao uko vipi? Wakati katika kipindi cha nyuma walikuwa wanasapotiana katika stage mbalimbali na katika mataifa mbalimbali. Hawa ndio wasanii ambao waliweza kuipeleka Afrobeat katika nchi za ughaibuni na watu wengi wakazidi kuipenda Afrobeat. Iwaje leo waanze kuanzisha ugomvi wa hapa na pale? Mashabiki nao wameibuka, hawataki utani. Mashabiki wa Davido wako vizuri, wameanza kucheza na namba, yani wanaonyesha namba, na mwisho wa siku basi mashabiki wenyewe ndio wanaamua sasa kusema kwamba hii ni kweli au sio kweli, lakini upande wa numbers huwaga zidanganyi bwana wewe. Ya bana, hii ni Harmonize News, yani ndio yanayojiri katika mitandao ya kijamii huko katika mtandao wa Twitter, na hawa ni Davido pamoja na Wizkid kutoka katika nchi ya Nigeria, na mimi ni Harmonize News kutoka hapa TZ, na mimi ni CUZO. Bye bye for now.